Well, ikiwa bado tupo katika juma la wanawake, japokuwa kilele chake ilikuwa ni tarehe 8, lakini I can say na kwa namna ambavyo inaonekana hili juma lote wanawake wametumia katika kusambaza upendo kwa wale wanawake wao wa nguvu, lakini sio kwa wanawake tu, watu wote bado wanaendeleza kusambaza huo upendo, ikiwa ni juma muhimu kabisa katika kusherehekea siku ya wanawake. Anyway, tumemwona kwa upande wake Diamond Platnumz alimposti mama yake katika kuhakikisha ama kutudhihirishia kwamba mama yake amekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yake, na si yeye tu, wapo watu wengi sana walioposti mama zao, na inakuwa kinakuwa kitu cha kupendeza zaidi pale ambapo siku imefika alafu mama yako yuko hai, unaenda kupiga naye picha pale, then unapost na mambo mengine kama haya, na inakuwa ni kitu cha kuumiza zaidi pale ambapo mzazi wako alifariki alafu ukaja ukaiposti ile picha yake, au unaona wenzio wanaposti mama zao akiwa hai, kidogo inakuwa inaumiza. Lakini haikumsumbua Mama Dangote. Mama Dangote amefanya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa yani tuseme wamekuwa kama wamemhurumia, ama vile vile wamesisimka, ama wameshikwa na butwaa na wameshindwa kushangaa tena na wamesikitika zaidi kwa kitu ambacho wamekiposti Mama Dangote katika kusherehekea juma hili. Naye ameona hata kama amefariki basi ngoja ni kuenzi. Mchango wa mama kwa mtoto ni mkubwa sana, hata kama mama alikuacha akakutelekeza, lakini bila yeye tambua kwamba usingekuwepo hapo ulipo. Hata kama alikuacha mdogo yeye akafariki, tambua kwamba bila yeye hapo, yani usingeweza kufika hapo ulipo. Kwa hiyo Mama Dangote akaona hili juma lisiishe tu bure, basi na mimi niweze kumtupia mama yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Comment ni nyingi sana kwenye hiyo post ambayo ameiachia Mama Dangote masaa machache yaliyopita, akimuonyesha huyo mama yake, unaona katika pose ambalo na kitu ambacho ni cha kustaajabisha, kumbe huyu mama bana watu wanamfahamu, unaona kwamba ila walikuwa tu hawajui kama ndiye mama yake na Sandra ama ndiye bibi yake mzaa mama Diamond Platnumz. Unaona ni kwamba alishawahi kutokea kwenye video fulani vya Diamond Platnumz kipindi cha nyuma anaanza mziki. Nipo hapo kwa ajili ya kukujuza mawili matatu kuhusiana na hii issue baada ya Mama Dangote kuposti picha ya mama yake mzazi ambaye kwa sasa ni marehemu. Watu wamezungumziaje na watu wanamfahamu vipi? Maanake kwenye upande wa comment wanasema namjua, nimemuona, nimemuona, unaona. Sasa niko hapa kujuza kuhusiana na hilo, lakini kabla sijaendelea mbele nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya, lakini endelea kushare na kulike pia. Of course hii ni habari ni miongoni mwa habari ambazo nimekutana nazo nami nikaona ni vema nikushirikishe kile ambacho kimetokea katika Instagram page yake Bi Sandra, ambaye ni mama wa Diamond Platnumz, mama wa Esma Platnumz. Unaona, ameposti picha ya mama yake then akaandika mama yake Sandra. Hajaandika RIP, hajaandika marehemu wala nini, ila watu wanaomjua wanafahamu kwamba huyu mama alishafariki. Huenda hata Bi Sandra mwenyewe ambaye ni mama Dangote alishawahi kuzungumza kwa habari ya mamake kwamba alishafariki. Unaona, ila baada ya kuposti ile picha pale, kila mmoja akaonyeshwa kama kuumizwa na jinsi picha inavyoonekana, alafu ndo vile kila mmoja akampa pole Mama Dangote. Lakini comment nyingi sana, kila mmoja na mtazamo wake. Wengine wanasema da, kweli wewe umefanana na baba yako, ina maana umechukua sura ya baba yako, na light kama ungekuwa na sura ya huyu mama anayeonekana hapo, na hisi ungetukimbiza. Sijajua huyu mtu aliye comment hivi alikuwa na maana gani. Anyway, nitakupitisha katika comment kila moja moja ili uweze kujua mitazamo ya watu tofauti tofauti. Lakini zaidi ni kwamba huyu mama baada ya kuonekana hapo kwenye comment, watu wengi wanasema alionekana kwenye video ya Diamond ya Nenda Kamwambie. Unafahamu Nenda Kamwambie ni video ambayo I can say ndio iliyomtambulisha Diamond Platnumz. Ndio miongoni mwa nyimbo zake za awali kabisa baada ya G-Search. Kuna nyingi kuna hiyo na Nenda Kamwambie na nyingine ambazo zilikuja kuja, lakini watu wengi sana walimfahamu Diamond kupitia ngoma hii ya Nenda Kamwambie, ambapo humo ndani unaona Diamond ndo alikuwa amini mtu ambaye alikuwa anaonekana humo ndani ni huyu bibi, kwamba Diamond alikuwa anamwambia aende akamwambia yule binti kwamba yeye ndiye anayefanya nini, anampenda na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni baada ya watu kuona hiyo picha wamesema da, huyu mama tunamfahamu. Unajua hakuna kitu kibaya kama kumfahamu mtu afu mwisho wa siku kuja kufahamu kwamba kumbe ndo alikuwa na nia yake fulani. Maana watu walimuona, walikuwa wanajua, unajua katika Mziki ni sanaa, unaona, ni sanaa, unaona. Kwa hiyo mtu anaweza kawekwa mtu yoyote yule hata kama sio mzazi wako. Tunaona wengi sana wanaimba nyimbo jumbe tofauti tofauti kuhusiana na wazazi, kuhusiana, lakini wanaoonekana mule sio kwamba ni ndugu zao, ama huyu alionekana sio kwamba ni penzi wake halisi, na huyu alionekana sio kwamba ni mama yake mzazi, sio kwamba ni bibi yake. Lakini Diamond kumbe alicheza ama aliimba huo wimbo na ndani yake alikuwa bibi yake mzaa mama kabisa, ndo alimtumia kuwa kama mtu anayemwambia kwamba nenda kamwambie mtu fulani kwa namna ambavyo anampenda na mambo mengine kama haya. Comment, kuna mmoja alicomment akasema huyu ndo yule wa kwenye nenda kamwambie au sio yeye? Mwingine akacomment akasema pacha yake Tiffah, yani kwamba jinsi anavyomuona huyu mama amefanana sana na Princess Tiffah. Mwingine akasema alazwe pema peponi bibi yangu, na bibi yangu mjukuu wake sasa nang'aa. Sijajua maanisha kitu gani. Huyu mwingine akasema Mungu azidi kumpumzisha kwa amani bibi Dangote. Mwingine akasema alikuwa mtoto I mean, alikuwa mtoto mzuri na huu uzuri angeupata huyo Sanura pasingetosha mjini. Yaani kwamba alikuwa ni mzuri na maana huo uzuri light kama angeupata yeye Sandra, sijui kama tungekaa tungepumua. Ina maana watu wanasema huyu mama yake sawa, lakini hajafanana na yani tuseme mama Diamond hajafanana na mama yake, huenda amefanana na baba yake. Na light kama angekuwa amefanana na mama yake, huo uzuri aliopata basi watu wangeumizwa sana, unaona. Au mwingine akasema mashallah akuwekee kama ametangulia ala amrehemu. Mwingine akasema bibi yake Diamond Platnumz. Mwingine akaandika mashallah. Mwingine akasema sawa bwana, ni Sandra au sio Bi Sandra? Sijui kama ni kitu gani. Huyo anasema hivi yupo hai jamani? Ni kama ameuliza kwamba yuko hai au ameshafariki. Sijajua hao watu walioandika RIP ni kwamba wana uhakika kwamba amefariki ama ni vipi, la wengi sana wanakuwa wanauliza kwamba je, yuko hai ama ni vipi. Mwingine akasema huyu mama mashallah alikuwa mzuri sana. Mwingine akasema bibi wanenda kamwambie jinsi ninavyompenda. Mwingine akasema Piskali. Mwingine akasema yani Romy angekuaga wa kike ni kopi ya huyu bibi, kafanana naye sana. Apumzike kwa amani bibi. Anamaanisha yule Romy Johnson ambaye ni anamuita Mama Dangote ni mamake mdogo kama sikosei. Amefanana sana na huyu bibi na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema bibi yake Tiffah. Hapana, huyu hawezi kuwa bibi yake Tiffah sasa, kwa sababu kama Mama Dangote ni bibi yake Tiffah, ina maana huyu atakuwa nani? I don't know. Uta drop comment yako hapo. Huyu mwingine akasema kwamba nilimuona kwenye wimbo wa Diamond Platnumz wa kwanza kabisa kuanza nao mziki. Huyu anasema huyu kama yupo kwenye video anaenda kamwambie nampenda. Huyu anasema bibi alikuwa mzuri sana. Mwingine akasema kujeni mumuone Tiffah sasa, haki, kwa maana kwamba anafanana sana na Tiffah. Mwingine akasema kwamba wimbo akamwambie Mama Dangote. Huyu anasema bibi namkumbuka kwenye nyimbo ya nenda kamwambie. Mwingine akasema anyway, sijaielewa comment yangu, je nipite. Huyu anasema Tiffah copy kabisa. Huyu anasema kwamba Esma anafanana na bibi yake. Kwa hiyo unaona kuna wengine wanasema huyu mama amefanana na Tiffah, kuna wengine wanasema amefanana na Esma, kuna wengine wanasema amefanana na Romy Johnson. Je, bibi kafanana na nani kwa jinsi unavyomuona? Tuta drop comment yako niambie mtazamo wako. Mwingine akasema jamani, alikuwa mrembo sana mamkwe wa mzee Abdul. Huyu anasema jamani, bibi aliyemsaidia Diamond kuongea na yule manzi hadi akaelewa kwenye nenda kamwambie. Mwingine akasema da, nilimuona kwenye kamwambie, ala muweke mahali salama. Unaona, mwingine akasema nenda kamwambie. Kwa comment ndivyo jinsi zilivyo. Baada ya kumuona kwenye picha, kuna watu ambao hata kama nyimbo ni ya zamani, kuna zile taswira ama mionekano fulani ya ndani ya nyimbo ni ngumu sana kusahaulika, hata hasa kama ni mfuatiliaji mzuri ama shabiki mzuri wa mtu fulani. Ina maana nyimbo zake zote utakuwa nazo kwenye memory kwamba mule ndani video vixen alikuwa nani, wameplay part mule, location imekuwa wapi, ilikuwa wapi. Yani ni vitu ambavyo ni lazima uvijue kama ni mfuatiliaji. Kwa wale wafuatiliaji wa nyimbo za Diamond, ukizingatia nenda kamwambie ni wimbo wa kitambo sana, lakini watu baada ya kuiona picha ya mama wakarealize kwamba huyu mama alishaonekana kwenye wimbo ule anaenda kamwambie, ila watu walikuwa wajui kama ndio bibi yake mzaa mama. Unaona? Anyway, iko hivyo. Kwa mtazamo wako unahisi bibi amefanana nani? Na Tiffah na Esma na Romy Johnson au na mama yake na Diamond ambaye ni Mama Dangote? Tutadrop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.